Na inasemwa hata Sayyidina Uthmani wakati anauawa aliwaambia wanaomuua ya kwamba kama mtaniua leo hamtasali jamaa mpaka siku ya Kiyama. Imamu Husain pia waliokuwa wanamuua aliwaambia kama mtaniua leo basi hamtasikia uchungu kumuua yoyote aliyemwema katika Waislamu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hizi chuki mnazoziona zikienezwa leo baina ya Waislamu na Waislamu wenzao, Muislamu anamwita Muislamu mwenzake kafiri bila ya aibu, Muislamu anampa matusi ya nguoni Muislamu mwenzake. Haya ni matokeo ya Waislamu kupoteza uchamungu. Haya ni matokeo ya Waislamu kuacha dini yao, kwa sababu Uislamu imeambiwa kuwa ni dini ya amani. Maana ya jina lake ni amani. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema Muislamu ni yule ambaye Waislamu wote wamesalimika juu ya jambo lolote, juu ya jambo linalotokana na mkono wake na ulimi wake. Waislamu wanatakiwa wasalimike. Muislamu anatakiwa amuone ndugu yake Muislamu mwingine ni ndugu yake. Almu'min almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwingine. Leo Waislamu hatuna undugu, watu wanatofautiana jambo dogo sana baina ya Waislamu, tayari wanatoana kwenye dini. Waislamu wanaweza kutofautiana tarehe ya kuandama mwezi, hawa wanaofuata tarehe hii wakawaita wale wengine makafiri na hawa wakawaita wengine makafiri. Waislamu wanaweza kutofautiana jambo hata la bidaa tu, watu fulani wanasema hitima inafaa, wengine wanasema haifai, basi wanatoana kwenye dini. Hii ni dalili ya kwamba Waislamu wameacha dini yao. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakaririwa ndani ya Qur'an tukufu akisema ya kwamba wakala rasul ya laita qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ewe Mola wangu, watu wangu, kwamba nabii atasema ewe Mola wangu, watu wangu wameifanya Qur'ani kuwa ni kitu kilichoachwa. Leo hii Waislamu wameiacha Qur'ani, hawaifuati tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema yati ala nasi zaman, watu itawafikia zama, lam yabqa min alqur'ani ila ismuhu, haitabakia, lam yabqa min alislam ila ismuhu, hautabaki Uislamu ila jina lake, walam yabqa min alqur'ani ila rasmuhu, na haitabakia Qur'ani isipokuwa maandishi yake. Anaendelea kusema Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masajiduhum amira wa hiya harabun min alhuda, misikiti yao itakuwa yenye kujaa watu, lakini itaharibika, haitakuwa na mwongozo. Ulamauhum sharru man tahta adimi samai, maulamaa wao, mashehe wao wakati huo watakuwa ndio watu waovu zaidi hapa chini ya ardhi. Minhum takhruju alfitna wa fihim taudu, kutoka kwa hao mashehe zitaanzishwa fitna na zitawarudia wenyewe. Fayasiru nnas ila ulamauhum faidhahum qiradatan wa khanazira, watu watawaendea maulamaa wao, watakuja kugundua kumbe mashehe wao ni nyani na nguruwe. Sio maana yake mashehe watakuwa nyani na nguruwe, hapana, bali tabia zao zitafanana na za nyani na nguruwe. Hii ni hadithi tukufu sharifu ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na watu wa zama za mwisho watakapokuwa wameuacha Uislamu. Leo ndio maisha tuliyo nayo. Uislamu umekuwa dini iliyoachwa. Leo Waislamu na wasio Waislamu wanajuana kwa majina tu, kwamba wote wako baa, wanakata vitu, halafu wanaulizana jina, unaitwa nani vile? Ah, mimi naitwa Joseph. Ah, wewe Mkristo bwana. Ah, mimi bwana Abdurrahman bwana, mimi Muislamu kabisa. Lakini wanamimina glasi wanakunywa. Leo hii Waislamu ndio hawa wanaocheza kamari, halafu wanaitwa kwenye vyombo vya televisheni, mtu anasema bwana, mimi jina langu Muhammad Athman bwana, nimeshinda kutoka Masasi, nimeshinda bahati nasibu fulani milioni 10, alhamdulillah, nashukuru. Muislamu anashukuru katika kamari, ambapo Mwenyezi Mungu ametuambia pombe, ulevi, kamari na ramli, dhambi yao uzito wake mmoja, rijsum min amalihi shaitani, ni uchafu wa mambo ya shetani. Leo hii wapo watu wanakwenda na sida zao, wanapigwa picha, wamecheza kamari, wameshinda. Wanavaa watu hapa, tukitazamana hapa, watu zaidi ya 10, 15 wamevaa nguo zinazotangaza kamari, lakini ukiuliza majina watakwambia ni Waislamu. Sasa hili ndio tatizo, kwamba Uislamu umebaki kwenye majina. Yaani mtu atajulikana ni Muislamu au si Muislamu kwa kumuuliza jina. Ukiwaona wanatembea hivi, Muislamu mpagani na asiyekuwa Muislamu hutaweza kuwatofautisha kwa namna yoyote, kwa tabia, kwa hulka, kwa maisha, kwa mavazi, kwa kila kitu, lakini utawajua tu kwa jina lao. Ndio maana akasema lam yabqa min alislam ila ismuhu, hakutabakia Uislamu ila jina tu la Uislamu. Lakini pia akasema walam yabqa min alqurani ila rasmuhu, hakutabakia Qurani ila michoro yake. Leo hii ukienda katika nyumba za Waislamu utakuta kumebandikwa sura Yasini na ning'inia, yanatengenezwa marembo, mapicha ya rangi ya surati Yasini, sura mbalimbali za Qurani zinabandikwa kama marembo. Watu wanaliza Qurani kama sehemu tu ya kuburudika. Mtu anasoma Qurani tukufu anasema rabbana surifu anna adhaba jahannam, watu wanasema Allah, yani ni kama walevi tu wamelewa na maneno. Sehemu zinazokanya zinazowahofisha watu juu ya adhabu. Kuna maeneo Qurani ikisomwa inabidi usome dua fulani ya kujikinga jambo hilo. Kuna sehemu inabidi uitikie kwa dua, lakini wanapiga makelele, tena makelele yenyewe hayahusiani na dini, wanaulizana tu nani mwingine, nani anamweza huyu, na kadhalika na kadhalika. Qurani tukufu inasemaje? Fa idha quria alqurani fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposomwa Qurani isikilizeni na mnyamaze mpate kurehemiwa. Leo hii watu ikisoma Qurani wanapiga makelele. Kwa hiyo Qurani haikubaki mafundisho yake mioyoni mwa watu, bali sauti na maandishi tu. Hata mtu ukisikia anajua kusoma Qurani, maanake anajua kutamka ghunna vizuri, anajua kutamka mukalkala vizuri, anajua kutamka herufi mikhraji zake, basi sio kwamba anajua na kufuata maana halisi ya Qurani tukufu. Hii ndio hali ya Waislamu tulionayo, na hii ndio hali iliyofanya Waislamu leo wawe chini kuliko walio chini. Wanalalamika leo Waislamu eti tunatawaliwa na mataifa ya Kikristo, tunatawaliwa kikafiri na kadhalika. Wanajisahau ya kwamba walishaacha dini yao, wao wamebakia na jina tu la Uislamu. Mwenyezi Mungu ameshasema ndani ya Qur'an tukufu kwamba ma kana Allah liyadhara almu'minin ala ma antum alayhi, Allah haimpasi kuwaacha waaminio katika hali kama hiyo mlionayo, kwamba mmebakia dini tu, dini yenu imebaki jina, Qur'ani imebaki maandishi, halafu Mungu aache. Hapana, hawezi kuacha hivi hivi. Tunasema ya kwamba Waislamu wenyewe misikiti inajaa, lakini haramu min alhuda. Leo watu wanachapana mikwaju misikitini kwa sababu ya sadaka zinazotolewa na waumini. Hiyo ndio haramu min alhuda. Inafikia watu baadhi ya misikiti uongozi mpaka huwe labda una sifa fulani ya kuwatisha watu. Imefikia wakati kwamba mtu michango, yaani ujenzi wa msikiti, anajenga kwanza nyumba zake tatu kwa kutumia ujenzi wa msikiti. Hii ndio ulamauhum sharu man tahta adimi samai. Maulama ndio watakuwa wachochezi wakubwa, waanzilishi wa fitna ambao wataonekana kama ni viongozi wa dini. Nyinyi watu wa Chiwale ni mashahidi. Wakati fulani sisi tulikuja hapa kuzungumza na ndugu zetu wa Kiislamu kwa mapenzi tu, lakini wale walioonekana ndio viongozi wa dini ndio waliokuwa waanzishaji wa fitna, ndio waanzishaji wa matusi, ndio waanzishaji wa lugha chafu ambao watu wanategemea wangekuwa ndio mashehe wa kuwapoza watu wengine wasifanye hivyo. Yale yote ndio maana sisi tulikuwa tunatabasamu na kucheka, kwa sababu tulikuwa tunaona jinsi maneno ya mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam yanavyotimia neno kwa neno, kwamba ulamauhum sharru man tahta adimi samai, maulama wao ndio watakuwa watu wabaya zaidi katika watu walio chini ya dini ya mbingu. Mtu anaweza kununua vitabu vya Ahmadiyya vizuri tu, vina elimu kubwa mbalimbali, elimu zote tunazotoa sisi hapa tunapata kwenye vitabu hivi. Mtu akasoma nyumbani kwake kwa amani, lakini akija shekhe wake akamwambia kitabu cha makafiri kiondoa. Na mtu kwa sababu ya uzuzu alio nao anafuata bila ya kufanya kutafakuri na kutumia akili yake. Kwa hiyo katika hali hii Mwenyezi Mungu hawezi kuacheni hivi hivi. Imefikia wakati mihadhara ya kidini kama hii watu hawatumii tena kuhubiri dini, wamefanya mihadhara ya kukusanya fedha. Ningependa niwaahidi ndugu zangu wale waliondoka mapema hapa, hatadaiwa mtu hata shilingi hapa mpaka tutamaliza muhadhara huu, hatadaiwa mtu hata shilingi yake. Kwa sababu gani? Tunayo nidhamu, sio kwamba sisi tuna wafadhili. Maana sema hawa wenzetu wana wafadhili bwana, sisi hatuna wafadhili.
Sisi wafadhili ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu amesema tujitolee biamwalikum wa anfusikum, mjitolee kwa mali zenu na nafsi zenu. Sasa wenzetu wanagawana, wetu wao wajitolee nafsi, watu wengine ndio wajitolee mali. Hapa unamdanganya nani bwana?